Mtazamaji, kituo cha afya cha Kabyaile kilichopo mkoani Kagera ni kituo pekee ambacho kimefanikiwa kufikiwa na maabara tembezi kwa ajili ya upimaji wa sampuli zitokanazo na ugonjwa wa Ebola, na nimefika hapa ili kuweza kuzungumza na mtaalamu wa chumba hiki aweze kutuambia ni kwa jinsi gani kifaa hiki kinafanya kazi, lakini pia mchakato mzima unafanyikaje. Brother, hongera kwa majukumu.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Peter Mkama, ni mtaalamu wa maabara na ni mwalimu wa wataalamu wa maabara katika maabara hii.
Naam, karibu, pengine tuambie mchakato wa upokeaji wa sampuli kutokea eneo moja mpaka kufika hapa unafanyikaje na kifaa hiki kina kazi gani zaidi?
Okay. Sampuli zinavyokuwa zimetoka kwa wagonjwa wahisiwa, yani wale watu ambao wana sign na symptoms za wanashukiwa kuwa na ugonjwa, zinakuja zinakuwa zinapokelewa pale tulipofika pale nje. Baada ya kuwa zimepokelewa pale nje, zinafunguliwa, lakini zinakuwa bado ziko contained ndani ya zile chupa. Sasa kutoka pale zinakuja zinaletwa zinaingizwa ndani ya kifaa hiki unachokiona mbele yetu. Kifaa hiki kinaitwa glove box, na katika mifumo ya kiusalama ni kifaa ambacho kinaweza kucontain our highly pathogen katika level ya kiusalama ya 3 na 4, ambayo ndio level kuu kabisa katika our vimelea wanaosababisha magonjwa. Sasa hiyo sampuli inavyokuja inawekwa ndani ya, inaingizwa ndani ya hiki kifaa na inafunguliwa ndani ya hiki kifaa, then ina kuwa treated au inawekewa nini reagents ambazo zinaisababisha yule virus kufa na anakuwa hawezi tena kuambukiza. Sasa baada ya kuwa amekuwa treated kiasi hicho, then ile sampuli itatoka, itakuwa haina uwezo tena wa kumwambukiza mtu yeyote. Kwa hiyo itatoka na then ndio itaendelea na mchakato wa kufanya kupimwa. Sasa mchakato wa kupimwa unaenda hapo ambapo sasa vile vinasaba vya yule virus vitachakatwa na kutolewa kwenye ile sampuli na kuwekwa pembeni, then vinaenda kupimwa kuweza kutambuliwa kama huyu mtu kweli au ile sampuli tuliyoipata ina maambukizi ama haina maambukizi.
Ni upi usalama wa kifaa hiki kwa watumishi ambao wapo karibu na maeneo haya? Pamoja na kwamba moja ya umuhimu wake ni upatikanaji wa majibu kiurahisi, lakini ni upi umuhimu zaidi ya
Specifically kifaa hiki jinsi kilivyotengenezwa hakiruhusu particles zozote kutoka ndani. Yaani kitu kilichoingia ndani huku hakiwezi kikatoka. Kwa hiyo kwa kusaidiana sasa na zile tunaita reagent au ni chemicals mbalimbali, tunaweza kuitibu ile sampuli ambayo kutoka kwa mgonjwa, kama tunavyoelewa kwamba ugonjwa wa Ebola unaambukizwa kwa kugusana na majimaji, na sampuli tunazozipata ziko katika hali ya majimaji. Kwa hiyo zinaweza kabla hazijatibiwa zinakuwa na uwezo wa kuambukiza. Kwa sasa kifaa hiki ni maalum kabisa kuhakikisha kwamba zile zinakuwa zinatibiwa na zinakuwa hazina uwezo wa kuambukiza ndani ya hiki kifaa. Then baada ya hapo sasa ndio zitatoka kwa ajili kuendelea na utaratibu wa kuweza kutambulika kama kuna hivyo virusi ama hakuna hivyo virusi.
neno lako la shukrani kuanzia waziri wa afya, lakini pia na mkuu wa nchi kwa ujumla, Mama Samia Suluhu Hassan?
Huenda nipende tu kutoa shukrani kubwa kwa mtukufu Rais au Mheshimiwa Rais, sababu hivi vifaa ni huko nyuma hatukuwa navyo, lakini through uongozi thabiti wake tumeweza kuvipata kwa kushirikiana na wizara, ambapo tuna maabara aina hizi mbili nchini, hii ikiwa ni mojawapo, maabara jongezi hii. Gharama ya hii maabara nadhani ukiweka, sababu sio kifaa hiki peke yake, ukiweka seti nzima ya vifaa ili uiste maabara jongezi pamoja na magari yake ambayo tumekuja nayo, yanafika takriban dola 300,000.
Mtazamaji, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahakikisha Watanzania wanakuwa salama dhidi ya maambukizo ya ugonjwa wa Ebola. Kutokea hapa Kabyaile mkoani Kagera, Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.